Kuna kitu nataka niongee. Kuna watu wanauliza maswali mingi. Who is Dennis Waweru? Dennis Waweru ni Mkenya na ni ndugu yetu kutoka Mount Kenya. So ile kitu nataka kusema, nataka niseme ya kwamba Dennis Waweru, kuna coalition inakuja, na hii coalition ni ya Dennis Waweru, Babu Owino na kijana yetu Michael Sonko ambaye mnajua ni alikuwa governor hapa Nairobi na akaimpeachiwa akaenda. Na Dennis Waweru ni mfanyabiashara, na hii tiketi ambayo iko wafanyabiashara wote wana support Dennis Waweru kwa sababu Dennis Waweru ni mfanyabiashara na wafanyabiashara wamefinywa. Kwa hivyo wameona the best thing ama the best ni kusupport hii coalition. Ukiangalia mtu kama Babu Owino, mimi napiga siasa na nachanganyua kila mtu na uzuri yake. Babu Owino ni mtu ambaye anasapotiwa na majenzi na wamama na Wajaluo na Waluya. Dennis Waweru anasapotiwa pia na watu wa Mount Kenya na Wakamba na Waluya. Mimi ni Mluya, na sapoti Dennis Waweru, na sapoti Babu Owino. So kuonyesha hii coalition ambayo inakuja ni coalition ambayo inakuja kusaidia wana Nairobi County. Ukiangalia mtu kama Michael Sonko, Sonko amefanyia Wakamba vitu mingi. Hakuna kiongozi ambaye amesaidia Wakamba hii Nairobi kama Michael Sonko. Hakuna kiongozi ambaye amesaidia Waluya hata na Wajaluo kama Sonko. Tulikuwa tunaona tu, tulikuwa watu wetu walikuwa wanakufa, Sonko alikuwa ameweka magari. Wewe unaenda tu huko anasema mtu wangu anatoka wapi? Kakamega. Kakamega side gani? Unasema Mumias ama Shamakhokho ama Shitwitwi ama wapi, anakupea gari inapeleka maiti mpaka nyumbani. The same same Wajaluo, mtu wao alikuwa anakufa hapa, anatoka wapi? Siaya, Kondele, sijui Nyaugenya, sijui wapi, napewa gari napeleka mtu nyumbani. So mimi naambia Wakenya bila wasiwasi, hii coalition ambayo inakuja ya Dennis Waweru na Babu Owino ni coalition ambayo inakuja kuinua vijana. Nairobi sasa ni chafu, na dawa ya Nairobi ni Dennis Waweru, Babu Owino na Michael Sonko. Hao ndio dawa ya Nairobi. Hakuna mtu mwingine anakuja kusafisha hii Nairobi. Babu Owino akiingia, vijana wako kwa kazi, wamama wako kwa kazi, wazee wako kwa kazi. Dennis, hii coalition ambayo inakuja my friend, na pia inasapotiwa na watu wa Mount Kenya wote. Hii tusidanganyane, na mimi nawapigianga calculation. Mkikuyu hapo na kura ya kutosha hapa Nairobi, na Mkikuyu hawezi penda kucheza na kura yake venye alicheza nayo sasa hivi anakula shida. Hiyo kura ambayo inakuja, hiyo coalition ambayo inakuja iko sawa. Thank you very much Dennis Waweru, tunakupenda. Najua mimi Nuru Okanga, najua nikiwa kule nyumbani mambo inatulia kidogo, nikifika Nairobi ndio mambo sasa inachacha. Niko Nairobi na kuna jambo nataka kuongelea kwa sababu wakati nilikuwa nyumbani, kule nyumbani platform haziko za kutosha. So unaweza ona jambo unatamani kuongea, lakini kwa sababu watu wa ushago bado tu wanakaa na ile ukirindimba ya ushago, hawana platform za kutosha, unavumilia, unakuja mpaka mjini, ndio sasa unatapika ile machungu uko nayo. Nilikuwa nyumbani nikawa napitia kwa social media, nikaona kiongozi ambaye anaitwa Dennis Waweru na nikaona kiongozi mwingine ambaye anaitwa Babu Owino. Walikutana, hatujui waliongea nini, hatujui waliongea nini, mimi sijui sababu niliona tu picha Dennis Waweru na Babu Owino kwa Facebook na ilienda viral sana. Na kukutana kwa Dennis Waweru na Babu Owino kuna kitu wanatuonyesha, na behind camera tunaweza ongea mambo mingi, lakini Dennis Waweru na Babu Owino tunawakuta pia wakawa na Sonko ambaye alikuwa governor hapa na akawa anafanya kazi mzuri, wakamwimpeach. Hao watu watatu mimi najua kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia Babu Owino majenzi wako nyuma yake, na kuna baadhi pia Waluya wako nyuma ya Babu na pia Wajaluo wako nyuma ya Babu. Ukiangalia mtu kama Dennis Waweru pia ako na Wasapere, Ako na Wakamba na pia ako na Waluya, pia ako na Wajaluo, kwa sababu kila mtu ako na wafuasi wake. Babu ako na Wajaluo, pia Dennis Waweru ako na Wajaluo. So kunaonyesha kwamba kuna coalition ambao wanakuja kuform hapa Nairobi, na hiyo coalition tutakuja tuambiwe ni nani atakuwa governor, ni nani atakuwa deputy. Sasa hii hatuwezi anza kutabiria, lakini ukiangalia hapo juu hapa Nairobi lazima hii kiti ya governor tujipange. Na ukiangalia mtu kama Dennis Waweru ni mfanyibiashara ambaye ako na mali yake, ako na bangi zake, ako na kila kitu zake, ako na magari zake, na ni mtu pia amelelewa kijiji. Na kura ambayo inakuja si ya wadozi, ni kura ambayo mtu amelelewa kijiji na ametoka kijiji, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana akakuja. Angalia Dennis Waweru amelelewa kwa kijiji. Angalia mtu kama Babu Owino. Na ndio mimi nawaambianga viongozi ambao wako na manufaa katika hii nchi yetu ya Kenya. Mtu kama Babu Owino hata ukimpigia simu saa 8 atachukua na atakusaidia. Mtu kama Dennis Waweru ukimpigia simu hata saa 9 ya usiku ataharibu usingizi yake na achukue simu, kwa sababu anajua hustle ni kusema nini. Babu Owino amesomeshwa na mama yake kupitia chang'aa. Dennis Waweru pia the same same, mama yake alikuwa anauza mratina. Kwa hivyo mahasole wawili wamekutana, na tunataka hii Nairobi County ikuwe kwa standard, kwa sababu hii Nairobi County kwa saa hii ni chafu sana. Gavana mwenye yako hafanyi kazi. So mimi naomba wafanyibiashara wote wa Nairobi County mshike Dennis Waweru mkono, kwa sababu Dennis Waweru ni hustler na bado Dennis Waweru ni mfanyibiashara. Anajua mwanabiashara ukimfinya mahali ile uchungu anasikia, na anajua ukipanua ile utamu anasikia. So guys, unaangalia mtu pia kama Sonko. Angalia sasa hiyo timu yenye nakutajia. Sonko wakati alikuwa hii Nairobi, ni serikali tu imemfinya finya mambo yake kwa sababu, lakini Sonko alikuwa mtu ukimfikia, hata kama mtu wako amekufia hapa Nairobi, huko na bili kwa hospitali, Sonko anafika analipa haraka. Na hata leo hii ukipigia Sonko umwambie Sonko niko na mgonjwa hospitali, Sonko atafika na alipe bili. Tumeona Sonko amefanya vitu mingi. So angalia mahasole watatu. Sasa hawa ndio mahasole real. Wachana na ile ukora ya watu wengine wanatufanyanga ati bottom up ati mahasole, nao sio mahasole. Hawa watu watatu Dennis Waweru, Babu Owino, Sonko, hawa ndio mahasole real. Na mimi nataka niombe wana Nairobi County, hizi hawa watu watatu ambao ni mahasole. Sonko alikuwa masomo yake ilikuwa ya kubahatisha, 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 akamaliza. Akaanza na MP, senator, governor. Kwa sababu Kenya yetu wakiona mtu unasaidia watu wanaleta porojo. Sonko akaleta porojo akamwimpeach. Huyu Dennis Waweru ni mtu ambaye alikuwa mbunge wa inaitwaje? Kuna hii constituency ambaye alikuwa mbunge, lakini kwa sababu ya deep state akang'olewa. Saa hii ameona hawezi enda ubunge, anataka kupigania wana Nairobi na wafanyabiashara wote. Na mimi naomba ile ticket watakuja nayo, hatuwezi jua wanaenda kuform coalition gani na watakuja na chama gani, but ile chama ambayo hao watu watakuja nayo, mimi najua chama yoyote wanakuja nayo, watu wawili watakuwa hapo ndani, Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ambayo tumetegemea. Huyo ndio striker wetu na mimi ndio stopper. Mupende msipende, hii Nairobi County lazima tubadilishe kupitia kwa mikono ya watu watatu, Babu Owino, Dennis Waweru na Mike Sonko. Na hiyo ni ukweli ya mambo. Ukiangalia historia ya Mike Sonko utakuta Mike Sonko ni mtu ambaye ameng'ang'ana. Ukiangalia historia ya Babu Owino, juzi amekuwa hapa Jacaranda akasema kwamba yeye ameng'ang'ana, walikuwa anauza chang'aa mtungi ya lita 20 300 ndiye aende shule. So guys, angalia pia Dennis Waweru ni mtu amelelewa kule ushago, mwenye ajui historia ya Dennis Waweru ndiye anaweza ongea, ndiye anaweza piga mdomo. Lakini hawa viongozi watatu wale, mimi nakuambia niko sure na wao 100%. Na nimekuambia mfano ni mimi tu. Wakati mtoto wangu alikuwa hospitali, babu nilikuwa nampigia simu hata saa 9 ya usiku, namwambia madaktari wanasema hivi, wanasema hivi, anaweka pesa. Babu mmoja ndiye aliniandikia barua kwa wabunge wote, Yule mtu kikiumana, hata ukishikwa saa hii kiumani, yule mbunge atashika simu yako ni Babu Owino. Na pia hii tabia nimeona Dennis Waweru ako nayo. Dennis Waweru huyu nataja. Huyu Dennis Waweru, ukipigia Dennis Waweru hata saa 10 atakwambia my brother, ulikuwa unasema aje? Uko na mambo gani? Na atakusaidia. Na mimi napenda viongozi wale unapigia simu hata ikiwa saa 6, saa 7, saa 8, saa 10, wanashika simu yako immediately. So wana Nairobi County, mimi kama Nuru Okanga, tujipange. Hii coalition ambayo inakuja ya Dennis Waweru, Babu Owino, Mike Sonko, Wakamba wote tuko hapo, Wakikuyu wote tuko hapo. Sisi hakuna kitu itatuogopesha hii Nairobi, tutatembea kila mahali. Na Dennis Waweru hana haja na kupora hii Nairobi. Akiwa governor, hata Babu Owino akiwa, tuseme wametengeneza coalition na wameelewana, mmoja amekuwa deputy wa mwingine, hawana haja ya kupora hii Nairobi kwa sababu ni watoto maskini. Tuko na haja wafanyabiashara wapanuke. Nairobi County saa hii sinuke. Juu saa hii governor mwenye yako na huyu Mosiria, kazi ya Mosiria ni kuamka usiku saa 1, yeye ndiye anaanza kazi TikTok, tap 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 tap, na kuingia kwa bar na kukula wa mama. Sisi hatutaki masiesi wale wanakuja Nairobi County ni chafu, takataka inatoka kule Dandora inakuja kumwagwa hapa Kayole. Jana walikuwa hapa wanazuia watu wanarudisha kule Dandora. Tunataka yule governor ambaye anaingia kila ward anawekea kiwanja ya kumwaga takataka. Ndio hiyo lori kuji collect nikipeleke mahali, itoka hapo mahali iende tengeneze zile vitu wanatengeneza. Na hii maono iko tu na Dennis Waweru na Babu Owino na Sonko. Hakuna mtu mwingine, tusidanganyane. Hii kiti ya Nairobi inataka mtu mwenye amesoma. Unajua mwenye governor mwenye ako saa hii ni mtu kama mimi, standard 3, lakini aliiba degree. Hata kule Uganda mahali alienda walimkataa. So hii Nairobi County kuongoza si mchezo. Sakaja kazi yake ni kuchekacheka na kuiba pesa na kwenda kujenga nje manyumba za kifahari. Na Nairobi hii Nairobi ndio governor inafaa kuwe msomi kabisa. Mtu kama Babu Owino ni msomi, ako na degree, master, saa hii anajiita doctor. Hapo nyuma alikuwa lawyer, amesomea vitu zote. Ukiangalia mtu kama Dennis Waweru ni mtu amesoma mpaka akasomea accountant, anahesabu pesa kama njugu, ako na pesa kama matawi. So mimi nataka niambie wana Nairobi County, nikifunga mambo yangu ya kwamba enough is enough. 2027 tusibembeleze, tuchague kiongozi ambaye anakuja kutusaidia hii Nairobi County. Na mimi mtu asikuje kuwapigia porojo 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 porojo. Porojo haisaidii. Saa hii tunataka kiongozi kusema na kutenda. Yule anasema na anatenda. Hatutaki vipindi. Hii uongozi yenye iko saa hii ni vipindi. Unaangalia Babu Owino ndio mtu amekuwa mtu wa kwanza hapa kwa wabunge. Amepeana basari Disemba. Saa hii watoto wanasoma wakiwa na pesa kwa shule imeingia. So kiongozi kama huyo mkimtoa hapa chini kwa ubunge, mumweka hapo juu, mnajua mmetuma kiongozi mchapakazi. Na mwisho mimi nawaambia huyu Babu Owino ambaye wanadharau dharau zile ya maandamano, wanasema Babu Owino ni Mjaluo. Babu Owino akijitenga kidogo wanasema ni Muhindi. Mimi nataka niambie wananchi ya kwamba huyu Babu Owino huyu, mnaona huyu babu in future atakuja kuwa president wa hii nchi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kukataa finance bill na mpaka leo hii amekataa, na mimi pia nakataa. Dennis Waweru amekataa. Tunataka viongozi ambao ni wajasiri, kiongozi ambaye hawezi nunuliwa, kiongozi ambaye hawezi pelekwa kwa soko kama mnada. Dennis Waweru huwezi mnunua, Babu Owino huwezi mnunua. So guys, huyu Babu Owino huyu mimi nawaashua Babu Owino, Dennis Waweru, ile coalition inakuja ni hatari sana. Thank you very much. God bless Kenya and God bless Raila Odinga. Tunaelekea AU tarehe 25, tutakuwa Ruto atakuwa anapigia Raila kura, kwa sababu sisi tunaweza ongea mambo mingi na kura yetu hatupigi AU. Ruto, Museveni, Samia Suluhu, sijui na wapi na wapi, inji zote mkusanyike mkitaka kuokoa Ruto kwa mikono mibaya. Ruto uhakikisha Raila ameenda AU, na hata Raila akienda AU, Raila ako AU and sababu ofisi, wewe 2027 nakupeleka Sugoi. Thank you very much. God bless Raila Odinga. I love you, Kenya.
Huyu na nini? Huyu.